Mbwela ana mapenzi hadi shetani anaogopa.
Alafu mi sioni kama kuna sababu ya wewe kung'ang'ania mahusiano yasiyoeleweka. Ni vyema tu ukachagua mahusiano sahihi ambayo hayatakuumiza kichwa. Fanya maamuzi mazuri katika kupenda. Sio unaingia tu kwa sababu fulani. Hiyo ukifanya maamuzi ya kuchagua mahusiano mazuri itakuweka huru.
Sawa, nimewaelewa. Asanteni.
Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda.
Tete rafiki yangu, unajua napenda sana maisha unayopitia. Uko na baba na mama yako pia.
Ni bora wewe mwenye mzazi mmoja kuliko mimi mwenye wazazi wawili, maana ni wanapigana kila siku. Hicho kitendo kinaniumiza sana mimi.
Tete, kwani wazazi wakiwa wanaishi pamoja huwa wanagombana?
Ndiyo, kwangu mimi ni kila kukicha.
Lakini Tete, bora wewe ambaye uko na wazazi wote wawili. Mimi niko na mama yangu tu, baba yangu simfahamu hata kwa macho. Mamangu kama unavyomjua, akili zake sijui hazipo sawa, sijui ukoje. Hicho kitu kinaniumiza sana.
Mazonge rafiki yangu, damu nzito kuliko maji. Kama babako yupo hai atakutafuta, ila kama hayupo hai, sahau kuhusu babako.
Hata magoti kwako nitapiga baba, unitie nguvu mi mwanao mdhaifu, si unaniona?
Nakupenda sana. Lakini pia huwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kukupata mwanamke kama wewe. Hakika kwangu wewe ni mwanamke bora. Una upendo, mvumilivu, lakini pia unanijali sana. Nashukuru.
Nafurahi kusikia hivyo mume wangu. Nikwambie tu nakupenda sana sana katika maisha yangu.
We Mwasi, usimwambie hivyo. Mimi mwenzako naumia huku.
Atakuwa ni nani huyo?
Hakuna mwingine, atakuwa ni Mbwela.
Mbwela. Unamlea? Anapataje nguvu ya kuja dirishani kwangu mimi? Na kuamua kufanya anachokitaka? Unamlea?
Mume wangu, usimfanye chochote kile kibaya. Mimi najua njia ya kumtuliza Mbwela. Ni mwezi mchanga, na usimfanye chochote kibaya na kuomba kwa ajili yangu.
Sasa sikia, kama anazoea hivi, ananiona mimi kama mtoto vile, nitamfunga. Nitamfunga. Na ili siliachie hapa.
Atakuwa sawa.
Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda. Oh basi, oh basi, pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi. Pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi. Niliyempenda alimfanya mama kufa, sababu yake sikujenga ukuta, leo nyufa zinaanguka ise. Mwezi mchanga, mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga.
Mazonge,
Shikamoo mjomba.
marahaba. Vipi? Mbona uko hapa saizi usiku?
Naogopa kurudi nyumbani.
Shida nini?
Leo mchana nilikuwa namkumbusha mama yangu kuhusu baba yangu. Alinifukuza na aliniambia nisirudi nyumbani.
Unajua mama yako ana matatizo sana. Kwa hiyo wewe kumdai baba yako imekuwa shida, sio?
Ndiyo.
Sawa. Hata hivyo hujakosea kwa sababu hapa pia wewe nyumbani kwenu. Chumba chako kipo hapo, utalala na mimi nitalala chumbani kwangu. Kesho asubuhi utarudi nyumbani, sawa? Mimi nipo hiyo. Lale hapo, ingia ndani.
Mbwela.
Wewe nani tena? Wewe vipi? Mbona nyumbani kwangu usiku?
Mbwela, nimeshindwa kulala kwa ajili yako.
Uko timamu kweli wewe? Yaani unakuja nyumbani kwangu usiku wa saa 8 alafu unakuja kuniambia eti umeshindwa kulala. Namaanisha hauna usingizi, si ndio?
Mbwela, naomba unielewe. Naomba nilale hata siku moja tu.
Hivyo unanichukuliaje?
Naona nichukulia mimi nina maupwiru, si ndio? Kwamba kiurahisi rahisi tu nikuruhusu ulale nyumbani kwangu. Kuna kitu gani ambacho umekuja kunitega? Nimeshakwambia sihitaji nikuone katika macho yangu. Ondoka. Ondoka. Ondoka basi.
Pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi. Pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi. Nilimpenda.
Shikamoo mama.
Umelala wapi? Na tabia za umalaya umeanza lini?
Umalaya tena? Mimi na hizo tabia mama. Wapi na wapi? Hizo tabia za kulisi mimi? Haku.
Tabia za kurisi. Tabia za kurisi. Kwa unataka kuniambia umerisi kutoka kwangu, si ndio?
Kikawaida tabia za kulisi mtu analisi kutoka kwa wazazi, aidha baba au mama.
Kwa unataka kusema umerisi kutoka kwangu, si ndio? Kwa hiyo mimi malaya. Wewe unataka nikufanyie nini nakuuliza? Eh?
Kwani wewe hujamwambia mama yako kama wewe ulilala hapa?
Hata sikuwahi kujielezea. Yeye alinipiga tu huku akinitukana, akiniambia mimi malaya na alinifukuza.
Unajua mama yako ana matatizo sana. Mimi nikimwambia ananiita mwezi mchanga.
Simpendi tena mama. Ananisababisha nimchukie. Simtaki hata kumuona.
Wewe hutakiwi kumchukia mama yako. Usifikie hiyo hatua kwa sababu mama ni mama. Sawa. Ila subiri. Twende.
Sasa nisikilize. Sasa hivi inabidi utafute kazi ili ufanye, na hii itakusaidia vitu vidogo vidogo kuvifanya mwenyewe. Sio kila kitu kumtegemea brother tu. Tuna majukumu mengi ya kufanya.
Sawa kaka, nitalifanyia kazi wazo lako. Sio kama napenda kuwa tegemezi kwako, ila kazi siku hizi zimekuwa ngumu kupata.
Shika hii shilingi 50,000. Alafu kesho njoo nitakupa 50 nyingine.
Sawa kaka, asante sana. Utanisalimia shemeji akirudi.
Haina shida.
Mwashinge, Naona umenyoosha tu njia. Hebu naomba tugawane kwanza hiyo hela.
Ah. Hela gani tugawane?
He? Sio 50,000, hauna hela nyingine zaidi ya hiyo?
Acha ufala wako wewe. Kwa hiyo pesa ya kumpelekea demu wangu nikupe wewe. Wewe una nini cha kunipa?
He? Kwani hiyo unaenda kumpa hiyo hela wewe amekupa nini kwani?
Wewe vipi bwana? Kwa hiyo unajifananisha na demu wangu au?
Hebu acha maneno mengi basi. Hiyo hela umepewa na kaka yako kalipe kodi. Na ukweli ni kwamba haudaiwi kodi, unaishi geto kwangu ujue. Sasa basi, naomba tugawane hiyo hela. Kama hutaki mimi naenda kumwambia kaka yako kwamba hela yako naenda kuonga.
Ah, basi. Ah, basi basi. Ah. Wewe naye nini wewe? Ah, sio mkaza kabisa.
Lete hela sasa hiyo. Kaza nini? Onge hela naishi. Lete, mbona toa moja moja. Toa hela zote hizo. Lete na hiyo.
Hii tunaenda kuomba 5,000 change kule.
Ah, wewe ukaombe lete, lete mbaki na mimi. Kaombe hela wapi chenji?
Kwa hiyo niamini au?
Lete hela utaenda kulala chini ujue mwanangu.
Ah.
Wewe upo na upo geto kwangu.
Shika basi.
Yenyewe tunapenda utelezi ila tunalipia kodi huko vitu na nini.
Shika, wewe sio mkaza kabisa wewe.
Wewe vipi wewe sio mkaza nini wewe? Vitu vingine unaangalia, wewe unalala pale. Mimi mwenyewe mambo hayo napenda sana.
Ah.
Hajira. We Hajira. Kwa nini umempiga mtoto kiasi hichi?
Kwa sababu vitendo vyake anavyoniletea tabia za kihunihuni hapa kwangu nimekanchefua. Nimemwadabisha kama mzazi.
Kwa hiyo unaamua mtoto kumpiga kiasi hichi. Yaani unamuumiza mtoto kiasi hichi, si ndio? Yaani una akili timamu wewe? Kwa nini unamhukumu mtoto kiasi hichi? Unamhukumu mtoto mpaka kiasi ya kwamba unamuumiza? Huyu mtoto alilala nyumbani kwangu mimi. Kulala kwangu mimi mkoa shida? Yaani kulala nyumbani kwangu unakuja unampiga mtoto? Maana yake nini?
Kaka, unakuelekea tunaenda kuvunjiana heshima. Kwa sababu unaona unaniingilia mipaka na taratibu za kumlea mwanangu. Huyo ni mtoto wangu. Usitaki kunitibua vilivyo la kwa sababu mimi mwenyewe mwezi mchanga kama ulivyo wewe.
Ah, na kuvunjia heshima au sio? Kwa hiyo mimi ni mwezi mchanga. Mimi mwezi mchanga? Mbona vitu vyako vingi mimi sivizungumzi? Mara ngapi wewe umewakosea wazazi hapa lakini hatujasema chochote kile. Wewe umelala nje ya nyumba yetu mara ngapi wewe? Lakini hakuna hata siku moja bi mkubwa ambaye amekupiga. Hakuna hata siku moja baba alikupiga. Baba alikuwa anakaa na wewe anakuelekeza taratibu kama mtoto, alikuwa anakulea vizuri tu. Lakini wewe mtoto akikosea kidogo tunampiga. Maana yake nini? Umesahau eh? Umesahau mara ngapi ulikuwa unafanya umalaya hapa? Ulikuwa malaya mbwa. Lakini hatukukutenga hata siku moja. Wala hukupigwa hata siku moja hapa. Leo unakuja unampa tabia mbaya mtoto. Unasema mtoto malaya. Wakati mtoto alilala nyumbani kwangu, alafu leo unamwambia malaya. Huyu malaya kukuzidi wewe? Aya, huyu mtoto wewe ulimpata ndani ya ndoa? Si ulimpata nje ya ndoa? Misingi gani ambayo unamtengenezea wewe? Au unataka mimi nizungumze alafu unione mwezi mchanga, si ndio? Sikia. Nakuheshimu sana. Usitake nije nipandishe hasira zangu nikaonekana mimi mwezi mchanga. Ulilelewa katika maadili mazuri. Mimi mwenyewe nashuhudia. Ulipendwa, ulithaminiwa. Inakuwaje mtoto leo unamuumiza kiasi hichi? Sasa iwe mwanzo mwisho leo. Huyu akija akilalamika nyumbani kwangu kwamba unampiga eti kwa sababu anadai haki, anamtaka baba yake, alafu wewe hutaki kumpa baba yake, hutaki kumuonyesha baba yake. Utakuja kuniona mbaya. Ingia ndani.
Kwa maana unaenda kunisemea kwa mjomba wako, si ndio?
Oh, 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 oh. Oh, yeah, yeah. My voice, baby.
Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda. Oh basi, oh basi, pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi. Pengine labda nitoe tu moyo, maana